Ni tawi la Young Africans, tawi la Gerezani Kariakoo, Dar es Salaam, mahala ambapo shughuli ya wanachama na mashabiki wa Young Africans kutoka katika tawi hili inaanzia hapa kuelekea uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo wananchi wanakwenda kuzisaka alama tatu ambazo kama watafanikiwa kuzipata zinawapeleka moja kwa moja katika nafasi ya kutawazwa kwa machampioni wapya wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2021 2022, ambapo utakuwa ni ubingwa wa 28 katika historia ya klabu hiyo wa ligi kuu nchini Tanzania. Timu ya Mpenja TV imefika katika tawi hili ili kufahamu vile ambavyo matayarisho yao, mbwembwe zao na matarajio yao yalivyo kuelekea mchezo huu wa kihistoria, mchezo mzito, mchezo ambao unabeba matumaini ya kurejesha furaha ya mashabiki na wapenzi wa Young Africans yaliyopotea kwa takriban miaka 4 ya kutolitwaa taji la ligi kuu nchini Tanzania.
Ni mshabiki wa Simba ndakindaki. Kiukweli kwa matokeo mwaka huu ni sema mchezo, na kama washabiki kuna lazima tukubali matokeo kama yapo. Inafikia hatua kama tukubali uhalisia, mwaka huu mmefanya vizuri na sio kwamba sisi tumefanya vibaya. Ila imetokea kwenu, kwetu ilikuwa miaka 4, lakini kwa mwaka huu tumekubali mmefanya vizuri na mimi tunajipanga kwa msimu ujao.
Basi tukiwa kama mabingwa.
Bado bingwa bado hajawa bingwa. Haijawa official imekuwa.
Sasa hapo sasa ndio tutashindwana mimi na wewe.
No, huwezi sema bingwa bado hujawa official. Bado hujawa official kwa bingwa.
Sasa office, yani hata kaka, yani hata ukiongea Kiingereza, uongee Kiingereza, ongee Kiswahili.
Sasa mimi
Official ni nini? Ameongea Kiingereza.
Ngoja.
Amesema yani bado kidogo tu. Maana official ni bado kidogo tu.
Mimi naona huyu bado anashindana. Yaani timu yake bado iko kwenye ushindani.
sishindani. No, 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 hapana.
Ndio maana
Mimi sishindani.
Niambie ndugu yangu.
Endapo ile mkishinda mnatangazwa rasmi kuwa mabingwa wa Tanzania.
Sisi tunafungwa na nani?
Sijasema kwamba mnafungwana, ila mkishinda leo mnakuwa rasmi mabingwa wa Tanzania.
Basi hongera bwana kwa timu yako, lakini ndio hivyo. Usilie, kaza moyo.
Haya bwana, hongera.
Hata sisi Yanga tulikuwaga hivyo hivyo. Simba msilie, kaza moyo.
Haya,
Oya, swali la kizushi. Hebu vipi yale matokeo ya mwanzo uliyopokea? Mtangazaji mimi na vituko. Yale matokeo ya mwanzo.
anakubeba za sare maji.
Bwana
Ana taarifa kuna tukio gani leo baadaye baadaye?
kaka, hebu kidogo kuhusu, njoo kidogo.
Anaelewa.
Vipi bwana, sisi mimi ndugu mtangazaji, I'm a professional of the utangazaji and this is Mpenja TV, you know what I'm saying? Ila sasa huyu mtangazaji huyu anaipenda Yanga bara. Sisi tunavimba huku na kina Aziz Ki. Maana ya Ki yani ni Aziz Kila. Haya, na nyinyi mnatamba na nani? Hata Shibobu naye mtu wani.
Simba tunatamba na wachezaji wetu wote ambao wamesajiliwa na Simba.
Kina nani sasa?
taja hata jina.
Sako.
Nani?
Sako.
Sako si ndo anaondoka anaenda si nchi gani kuna ulikuwa una taarifa?
Mzee kunyunyiza. Wewe hujui wa kunyunyiza.
Check hiki ndio kilichowaponza.
Unasema? Unasema?
Wa kunyunyiza.
Ananyiza nini?
Sasa unakosea, uweka hivi.
Yaani anasisitiza ubwi
Hapo nege.
Anyunyuze nini?
Ana oya bwana, kuna Aziz Ki, kuna yule kale kajamaa kale kanafanya hivi piu piu, anaitwa nani?
Yeah, namjua. Bernard Morrison.
Yuko, una taarifa zake?
No, siwezi kusema kama na taarifa zake kwa maana bado sijapata taarifa rasmi kwamba saizi yuko upande gani. Ninachojua tu kwamba Simba wamevunja naye mkataba. Kwa hiyo sasa sijajua yuko upande upi.
Aya, sawa kaka.
Naomba nikuangalie kwa jicho zuri.
Aziz Ki kwanza unamzungumziaje?
Aziz Ki kwa jinsi nilivyomuona kwa mashindano ambayo yamemalizika Afrika, ni mchezaji ambaye ni mzuri, ambaye akipata nafasi anafanya ambaye anatakiwa kama mchezaji, ana movement za uchezaji, yuko vizuri, siwezi kumsemea vibaya.
Ndio. Waye waye. Nasikia kuna Moses Phiri, ilikuwaje? Anaogopa Moses Phiri?
Mimi siwezi kuzungumzia kitu ambacho kijao ofisi. Nasubiri uongozi wangu utamke rasmi.
Ongea na mwananchi mwenzako.
Nikikutangazia kutoka hapa Kariakoo gerezani kwenye tawi la Yanga, Mimi mtangazaji wako Kigelegele Yanga mzee pwete ya pwete, sikuwa peke yangu.
Mnyama huyo bwana, mnyama huyo.
Mnyama sasa hivi wanakaa na timu yao maskini.
Mnyama.
Ukiuliza yaani ukifika sasa hivi kwenye, labda ndugu mtazamaji nikudokeze kidogo. Sasa hivi ukitaka kujua yani kwenye kundi, ukifika la kundi la watu, we upite na jezi yako ya Yanga. Afu fika yani wala usiulize tu hapa we Simba nani sijui Yanga nani. We fika tu pale zako jamani hai, alafu fuatilia sasa yale majibu yao pale. Alafu uangalie na zile sura. Ukiona kasura kamechangamka kamechangamka, jua mwananchi huyo. Ukikuta kasura kamekaa, basi jiongeze mwenyewe ujue kabisa ndio vile tena, ndio vile tena.
Bana sawa, mashabiki wa Yanga, na tutazungumza nao wengi zaidi, na nikufahamishe kwamba Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security.
Wala
Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi. Tunao pia Mapembe Lokago. Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi. Mapembe Lokago wenyewe bwana wanafanya lile jambo la kusafirisha mizigo yako kutoka China na kuja Tanzania linakuwa bora zaidi. Na vile vile kumbuka kwamba tunao Robi Sports, wauzaji wa viatu bora na vya aina zote, wanapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, na mambo yao yanakuwa bomba zaidi. Na vile vile kumbuka tunao pia ndugu zetu Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons pamoja na Mnyama Simba. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Hao ni wananchi na wamehojiana na mashabiki wenzao wa Simba na wanayanga wenzao, na umepata ile picha halisi ya kile ambacho kinaendelea hapa mtaani. Gervas Juu yuko nyuma ya kamera na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo moja kwa moja kutokea tawi la Young Africans Gerezani, Kariakoo, Dar es Salaam. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV, tunazungumza michezo mengi mazuri na makubwa yanakujia.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.